Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema kituo cha kuhifadhia kumbukumbu yaani data center kilichopo jijini Dar es Salaam kitaiwezesha taasisi mbalimbali hapa nchini kuhifadhi kumbukumbu kwa usalama. Akizungumza katika ziara yake ya kukagua kituo hicho baada ya ujenzi wake kukamilika, Profesa Mbarawa amesema kituo cha data center ni awamu ya tatu ya ujenzi wa mkongo wa taifa na ni kwa ajili ya kuhifadhia kumbukumbu. Profesa Mbarawa amesema ujenzi wa mkongo wa taifa awamu ya kwanza hadi ya tatu umegharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 293 zilizotolewa na benki ya Exim ya nchini China.
Madhumuni makubwa ni kujenga kituo mahiri cha kuhifadhia kumbukumbu za kielektroniki. Pia katika awamu hii kuna sehemu moja ambao kujenga mifumo ambayo kazi yake kubwa itaongeza mwendo wa kasi wa mtandao wa internet. Kazi hii imekamilika na wakati wowote kuanzia sasa hivi tutaanza kufungua ili Watanzania sasa baada ya kwenda kuhifadhi kumbukumbu zao nje, sasa kumbukumbu hizo zitahifadhiwa hapa Tanzania.
Na tuhitimishe na